Mheshimiwa Agnesta Lambert atafuatana Mheshimiwa Vedastus Manyinyi Mathayo. Mheshimiwa Chege ujiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba kwanza niunge mkono hoja taarifa zote za kamati mbili, kwa maana ya kamati ya Utawala, Katiba na Sheria pamoja na kamati ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa leo nitajikita katika taarifa ya kamati ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi wachangiaji wote ambao walisimama hapa kuchangia taarifa hizi za kamati, majority, Mheshimiwa Mwenyekiti, walionyesha ni namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa fedha nyingi za maendeleo kushuka kule kwa wananchi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo ambalo halina ubishani kubwa kwa wana huko chini. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga fedha nyingi za maendeleo kwenda kwenye zahanati, kwenye shule, kwenye kila namna ya maeneo yote ambayo maendeleo kwa wananchi yanahitajika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa ya kamati ya TAMISEMI, pamoja na changamoto nyingi ambazo wameelezea, wamesema moja kwa moja kwamba miradi ya maendeleo imekuwa haitimii kwa wakati, haikamiliki kwa wakati. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa hiyo ya TAMISEMI wamesema kwamba kutokana na miradi hii kutokamilika, ni wazi kabisa kwamba kuna watumishi ambao wameshindwa kuwajibika kwa maana hawakutekeleza wajibu wao, na hivyo kamati ikaenda mbali ikashauri kwamba watu hawa wachukuliwe hatua za kinidhamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanzia hapo kwenda katika mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tumekuwa tukifuatilia ziara ya Mheshimiwa ndugu Makonda ambaye ni katibu mwenezi wa CCM Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pasipo kificho, ukiangalia kwa haraka haraka na kwa karibu sana, unaweza ukahisi kwamba huko chini haijawahi kuwepo serikali kabisa. Yaani unaweza ukadhani kwamba sasa katibu mwenezi wa CCM sasa ndiye ambaye anaenda sasa aidha kutengeneza serikali au sasa ndiye mkombozi ambaye anashuka sasa kwenda kutatua changamoto na kero za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu wote kwamba wapo wateule wa rais ambao Mheshimiwa Rais amewaamini kutoka katika idadi ya Watanzania milioni zaidi ya 60, akawaamini akawapa madaraka kwamba waende huko chini kumsaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisema wamepewa madaraka namaanisha kina nani? Ni wakuu wa mikoa, ni wakuu wa wilaya, ni wakurugenzi na wataalamu mbalimbali kwenye maeneo hayo ambao wameajiriwa kwa taaluma zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi, bunge lako ni shahidi, katika ziara ya Mheshimiwa Makonda, badala ya ndugu Makonda kueleza namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametekeleza ilani ya chama chake, amejikuta afanyi hayo, mwisho wa siku anaanza kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua na wote tunatambua kwamba wakuu wa mikoa ndio wasimamizi namba moja wa shughuli za serikali kule chini, ndio wasimamizi namba moja wa fedha za serikali za maendeleo zinazoshushwa katika maeneo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunatambua kama jinsi ambavyo mbunge ana jimbo lake la utawala, kwa maana ana jimbo lake ambalo analisimamia, hivyo hivyo mkuu wa mkoa, eneo la mkoa kule, hilo ndio jimbo lake la uchaguzi, ni jimbo la uteuzi ambalo Mheshimiwa Rais amemwamini kwayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tofauti na yale mema na mazuri yaliyofanya Mheshimiwa Rais ambayo yalipaswa kusikika kule chini, wakuu wa mikoa hawa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wameshindwa kabisa kutekeleza wajibu wao kabisa kwa 100%, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe mifano michache na inafahamu na wewe unafuatilia mambo haya. Katika mikoa yote ambayo ndugu Makonda amekwenda, kuna maeneo alifika sehemu mpaka anamwambia, mfano kule Rukwa, anamwambia mkurugenzi kwamba sikuruhusu ambatana na mimi katika msafara wangu huu na kuacha hapa katika halmashauri yako utatue kwanza changamoto hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ziara ya ndugu Makonda Hakuna majungu, hakuna kusubiri, ni hapa na hapa, mkuu wa mkoa hapo, wa wilaya hapo, mkurugenzi hapo, wananchi hapo. Jambo hili limefanyika, mkuu wa mkoa anasema ndio, mkurugenzi ndio, mkuu wa wilaya ndio, mmefanya nini? Wanabaki kupiga lololo nyingi, lololo nyingi, hakuna jambo lolote ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti wamelifanya kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Wote tunafahamu kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi ikiwa atasimama vizuri kumsaidia rais katika majukumu yake, huwezi kukutana na changamoto za miaka 10, changamoto za miaka 5. Hii ni hujuma ya moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais kutoka kwa wateule hao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu hujuma Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini ni kutokuwatendea haki wa Tanzania ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejitoa kwa moyo mweupe kuwatumikia na kuhakikisha changamoto zao Mheshimiwa Mwenyekiti
Taarifa.
Mheshimiwa Agnesta, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Benaya Kapinga.
zinatatuliwa.
Asante mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mchangiaji, anachangia vizuri kwa kumpongeza mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda kwamba anafanya kazi nzuri. Asante sana.
Mheshimiwa Agnesta, taarifa unaipokea? Malizia mchango wako pia, muda umeenda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza sipokei taarifa, lakini hiyo taarifa yani ni kwamba unakizalisha hata chama chako, unazalilisha serikali yenyewe. Hapa sio swala la Makonda anafanya kazi vizuri. Hapa ni swala kwamba majukumu ambayo amekwenda kuyafanya ndugu Makonda, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni majukumu ya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, sio Makonda. Na sisi wapinzani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulivyoona ziara ya Makonda tulianza kuogopa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ametekeleza ilani ya chama chake. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo tulitegemea anakwenda kuelezea namna gani ilani ile imetekelezwa.
Asante sana Mheshimiwa Agnesta.
Matokeo yake Mheshimiwa Mwenyekiti amekwenda kutatua kero za wananchi ambazo walipaswa kuzitatua.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dakika moja tu, nusu dakika na kuomba.
Malizia sekunde 10 Mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, natambua tuko na waziri wa TAMISEMI, naona hayupo lakini manaibu wake wapo. Nafahamu mtakuja mbele hapa kuwind up kwa maana ya ninyi kuchangia. Ningependa kufahamu kama serikali kupitia TAMISEMI mmejifunza nini katika ziara hizi za Mheshimiwa Makonda na ni nini mnakwenda kufanya kuhakikisha kuwa mikoa haya wa wilaya wanawajibishwa kikamilifu, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda naomba niongee katika maeneo makubwa mawili. Nitaanza na eneo la utawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wametoa hoja nyingi muhimu, na moja ya hoja ni kuhusiana na namna ambavyo watendaji wetu na viongozi wetu katika ngazi za mikoa na wilaya hawajaonesha ufanisi katika kutatua kero za wananchi. Na waheshimiwa wabunge hapa wamejaribu kulinganisha ziara ya mwenezi wetu Comrade Makonda na namna ambavyo wananchi wanaibuka na hoja nyingi, kero nyingi ambazo kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kero nyingi ziko ndani ya uwezo wa waheshimiwa wakuu wa mikoa, ziko ndani ya uwezo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya, ziko ndani ya uwezo wa makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi na watendaji wengine. Sasa Mheshimiwa Rais aliwapa dhamana viongozi hao, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumeendelea kusisitiza na kuchukua hatua kwa watendaji na viongozi wote ambao kimsingi hawatekelezi ipasavyo majukumu yao. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge kwamba na sisi tunaendelea kufanya tathmini maeneo yote ambayo tunaona kuna viongozi hawajatekeleza ipasavyo majukumu yao. Hatustahili kusubiri mwenezi wa taifa wa CCM afike kutatua kero za DC au ambazo RC angeweza kuzitatua wakati wamepewa wajibu huo. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba jambo hilo tunalifanyia kazi na tutashauri mamlaka ya uteuzi kwa pale ambapo tujiridhisha kwamba hawajatekeleza majukumu yao ipasavyo. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni posho. Tunatambua sana kazi kubwa inayofanywa na waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji. Tutakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili mwaka wa fedha 2021/22 lilianzisha kulipa posho kwa waheshimiwa madiwani katika halmashauri 168. Huko nyuma madiwani walikuwa wanakopwa posho zao, wanakaa miezi 6 bila kulipwa posho. Lakini sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan analipa posho kwa halmashauri 168. Hakuna diwani anakopwa posho, wote wanalipwa kwa wakati. Tunafahamu Tunahitaji kuongeza kiwango cha posho. Serikali inaendelea kuongeza uwezo wa mapato yake ili tuweze kufanyia kazi swala la posho hizi za waheshimiwa madiwani na wenye viti ziweze kuongezeka. Lakini swala la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni swala la utoaji wa posho za watendaji wa kata. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge, serikali ilishatoa maelekezo madhubuti kwamba wakurugenzi lazima walipe posho za maafisa watendaji wa kata na wameendelea kulipa. Kwa miezi mitatu iliyopita ni halmashauri 80 kati ya 184 ambazo hazikulipa, na serikali imeshachukua hatua kwa wakurugenzi hao, kwanza kuhakikisha wanalipa posho mapema iwezekanavyo, lakini pili kuhakikisha kwamba wanaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kulipa posho hizo.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jenjeli Ntate.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa na mtandao wa WEOs wote wa Tanzania nzima. Hakuna mahali ambapo wamelipa inavyostahili na hakuna mahali ambapo hawadai chini ya miezi 10. Meseji zao ziko humu. Naomba nimpe taarifa leo, utoe tamko kwa hao wakurugenzi walipe hizi posho.
Mheshimiwa Naibu Waziri, taarifa hiyo na
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa ya Mheshimiwa mbunge na mimi nimesema kwamba bado kuna changamoto ya baadhi ya halmashauri kutolipa posho hizo na tumechukua hatua na tumeelekeza wakurugenzi kufanya hivyo. Kwa hiyo tamko ambalo tumetoa hapa kama serikali kwamba ni wajibu wa wakurugenzi kuhakikisha wanalipa posho kwa watendaji wa kata kwa wakati na kuhakikisha wanatenga bajeti za uhakika ili maafisa watendaji wa kata wapate posho hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongee kidogo sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote hapa waheshimiwa wabunge wamechangia, lakini wote kwa pamoja tumepongeza kazi kubwa sana iliyofanywa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yetu ya awamu ya sita katika ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, magari ya wagonjwa, vifaa tiba kila sehemu. Niwahakikishie zoezi hilo ni endelevu, tutahakikisha tunaendelea kujenga vituo hivyo katika bajeti inayofuata, lakini pia kununua vifaa tiba. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.